Karibu Bongo Vibe. Hii ndiyo chaneli namba moja kwa ajili ya habari za mastaa wa movie, wasanii, breaking news za moto, gossip za kuaminika na orodha kali za top 10 ambazo huwezi kuzipata mahali popote pale. Tafadhali tunakuomba utumie sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kila wakati ambapo tunakuwa tunaziachia. Bongo Vibe, we make you vibe. Hii story ya leo najua kuna watu wengi sana itawashangaza. Sio mimi tu, lakini naamini pia kuna baadhi ya watu walikuwa hawajui ukweli juu ya hili jambo ambalo mimi nimeamua nikuletea leo baada ya kulifanyia uchunguzi. And of course hii story nilitaka niwape almost wiki mbili zilizopita, lakini nikaona ngoja kwanza nikusanye data mpaka nione kama kuna ukweli ndani yake au vipi, and then niweze kuwaletea story ikiwa full packaged kabisa, yani ikiwa ya ukweli kabisa, ili mwisho wa siku sasa muweze kupata kile kitu ambacho kimethibitishwa na kwamba ni cha ukweli 100%. Sasa kuna hii story kuhusiana na Matilda. Wengi tunamfahamu kwamba ni mtu ambaye amekuwa akionekana kwenye series za Dunia na amekuwa akifanya poa zaidi. Sasa kuna hiki kitu ambacho leo nimekuletea, ni kitu ambacho watu wengi walikuwa hawakijui. Muhimu zaidi, join na mimi mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu ukweli wote juu ya hii story ya leo. Lakini kama ambavyo nimekuwa nikikwambia, hapa ndo mahali pekee ambapo utapata story zote ambazo ni exclusive kuhusiana na masuala ya Bongo Movie Tanzania pamoja na nje ya mipaka Tanzania, lakini pia story zote ambazo zina make headlines pamoja na story ambazo zitafanya siku yako itaenda poa zaidi. Mtangazaji wako ni mimi Gabi Official. Tuenzetu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapate kufahamu ukweli wote juu ya hiki ambacho Matilda pengine alikuwa ametuficha au pengine alikuwa hajawahi kuamua kuweka public mpaka leo hii ambapo mimi nadhani nitakuwa nakusanua for the first time kabisa na utaenda kufahamu ukweli wote. Sasa mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, usisahau kusubscribe. Bila shaka hakuna aliyekuwa anafahamu kwamba Matilda ana mtoto. Kama kuna watu walikuwa wanafahamu basi ni wachache sana, lakini naamini asilimia kubwa hawakuwa wanajua. Hata mimi mwenyewe sikuwa najua kwamba Matilda ana mtoto mpaka leo hii ambapo nakuletea story hii, ndipo ambapo nimeweza kuja kufahamu ukweli, na niwe mkweli tu kwamba hii taarifa imenishangaza sio kidogo, ni sana, kutokana na the way ambavyo Matilda ukimuona alafu haonekani kama ashaikuwa na mtoto. Lakini leo nimekuletea hii exclusively kabisa ili uweze kufahamu, na nitakuonyesha mtoto wake hapo uweze kumuona mtoto wa Matilda, kwa sababu najua watu wengi watakuwa wanajiuliza sasa ni yupi huyo mtoto wake na Matilda, alizaa na nani? Bwana, taarifa zilizopo na kwa uthibitisho mkubwa kabisa ni kwamba Matilda bwana, kumbe kipindi hicho anaigiza na Clam, aliweza kupata na mtoto. Sio alipata mtoto na Clam, ilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa anaigiza kwa Clam Vevo. Bahati mbaya zaidi ni kwamba huyo jamaa ambaye aliweza kuzaa naye hakuweza kuishi naye. Yani kiufupi ni kwamba katika mazingira ya location alikuwa ni mmoja ya watu ambao walikuwa wanaigiza pamoja, though hakuwa Clam Vevo. Ni mshikaji ambaye unajua kuna watu waga wanatokea kwenye sini mbili tatu hivi, ni kama sijui wanakuwa wameokotwa, I don't know, anaigiza kwenye sini mbili tatu alafu anakuwa anasepa. So ni mmoja mtu ambaye alikutana naye basi wakawa wamekubaliana na wakaingia kwenye mahusiano. Waliamini pengine wangefika sehemu fulani, lakini mwisho wa siku Matilda akabeba ujauzito. Ndio maana kuna kipindi fulani hivi Matilda ni kama alipoteaga hivi, lakini baada ya kuzaa akaona sio mbaya zaidi, kwa sababu wengi walikuwa wakizaa huwa wanakaa nyumbani sana na inapelekea sasa mashabiki zao kuwasahau. Hiki kitu ambacho alikifanya Matilda ni baada ya kuzaa alikaa kidogo and then akamwacha mtoto nyumbani, akaendelea na mishemishe zake nyingine kama ambavyo Violet aliweza kufanya baada ya kujifungua yule mtoto wake. So in case ulikuwa unataka kumfahamu mtoto wa Matilda, ni huyu hapo ambaye unamuona kwenye screen. Huyu ndio mtoto wake wa Matilda. Though nimejitahidi sana kutafuta jina lake, lakini still inaonekana kwamba hii taarifa hawajataka kabisa watu wengi wajue, lakini mimi nimekuletea tu kwa sababu unaweza ukawa ni shabiki wa Matilda, so ukifahamu vitu vingine inakuwa ni kitu fulani cha kupendeza sana, so kwa sababu ni mtu wako, role model wako maybe, au ni mtu ambaye anakufanya unaipenda sana Dunia na series nyingine zote ambazo aliweza kuigiza, inakuwa ni kitu poa zaidi. So nimekuletea hiyo hapo exclusive kabisa uweze kuifahamu, na naamini nina story nyingi sana za kuja kukwambia hapa. Mimi nazidi kuchimba mitaa kutafuta ukweli wa story ambazo wewe kama mwana Bongo Movie, mfuatiliaji wa movie kama Dunia, Penzi la Mtoto wa Bosi, Binti Yangu na movie nyingine nyingi, Last Chance na vitu kama hivyo, zote uweze kufahamu story kuhusiana na waigizaji wako ambao umekuwa ukiwakubali zaidi, maisha yao pengine na vitu vingi sana, historia zao na vitu kama hivyo. So cha kufanya ni kitu kimoja tu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu hapa ni mahali pekee ambapo hizo story zote utazipata hapa. Lakini pia like video, na mwisho kabisa ukisha comment unaweza ukashare video ikawafikia watu wengi zaidi. Lakini tu nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe ili mwisho wa siku wa kwanza kabisa kuwa notified kila wakati ambapo nitakuwa naachia video mpya. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tukutane next video.